Kuna jambo ambalo nimeliona na niendelee kulifuatilia. Tumekuwa tukijifunza masuala ya wanawake na menopause, na bado watu wana maswali mengi sana. Hiyo menopause mbona kama kuanzia zamani ilikuwepo, kwa nini sasa tunaiongelea sana? Kwanza kumbuka, sisi tumekuwa tukiwaona mama zetu wakiwa wanapitia changamoto nyingi za kiafya, mama zetu wakiwa wanaumwa, hatujui wanaumwa nini. Mama wengine wanafika muda fulani wenyewe kwa wenyewe wanashikana uchawi kabisa, kwa sababu hawajui nini kinaendelea. Wakienda kwa waganga, waganga wanawaambia umelogwa na jirani yako, umelogwa na rafiki yako, umelogwa na mke mwenzako, umelogwa na mama mkwe. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi, na hilo linafanya jamii imekuwa na mila potofu. Ulishasikia wamama wakiuawa kwa sababu wakiambiwa ni wachawi, kwa sababu macho yao yamekuwa mekundu? Ulishawahi kujiuliza kwa nini macho ya hao wabibi yamekuwa mekundu? Au unaambiwa tu wameshazeeka, ni kawaida macho kuwa mekundu kwa sababu wanapika na kuni. Sasa naturopathic medicine inakupa tafiti tofauti. Tafiti tunaouona na tunaofuatilia mpaka sasa, mwanamke anapofika umri wa utu uzima, kinachopotea sana ni estrogen hormone. Na kama estrogen hormone inapungua, nini kinatokea? Mabadiliko makubwa ya mwili wako. Sasa uso wako, kuna wengine wanashindwa kabisa kucontrol misuli ya uso. Kwa hiyo mara nyingi unakuta wanakunja uso. Wengine wanatengeneza wrinkles hapa kwa haraka, wengine wanatengeneza wrinkles huku. Lakini effect nyingine kubwa katika upungufu mkubwa wa estrogen hormone ni kuwa na macho mekundu, kwa sababu pituitary gland inavyobadilisha kazi zake, kama hauipi support kwenye masuala ya chakula na virutubisho na kuelewa jinsi ya kutunza afya yako, maeneo mengi ya mwili wako yanabadilika. Sasa kutokana na mazingira, yes, wanapika na kuni, miili yao inashindwa kuhandle ile situation kwa sababu ya ile homoni kuu ambayo inasaidia prosesi za mwili kuwa imepungua kwa kiwango kikubwa. Sasa kwa sababu hii inaambatana na confusion, inaambatana na stress, inaambatana na magonjwa mengi ya mifupa, uchovu wa mwili, kukosa focus, changamoto ya afya ya akili, huyu mtu anakuwa na confusion, anafanya saa zingine mambo ambayo yanashangaza jamii. Sasa kwa sababu watu na watu ni tofauti, ndio tunakutana na wale ambao wanajikuta wanaingia kwenye changamoto ya jamii kutowaelewa na kuwaweka kwenye fungu la watu wanaofanya mambo ya kishirikina. Lakini hata pia ukishakuwa unaumwa sana, chochote unachoambiwa kufanya si unafanya, kwa sababu dawa zimeshindwa kufanya kazi. Na hapa ndio jamii yetu ilifikaga. Kama ulisikia miaka ya nyuma hapa masuala ya wabibi kuuawa. Hata juzi nimeona clip mtandaoni, bibi anapigwa na mtoto wake akidhaniwa ni mchawi kwa sababu ya features anazoziona kwa huyo bibi au kwa huyo mama, anakazi relate na vitu ambavyo anaona si vya kawaida. Lakini mabadiliko na upungufu wa estrogen hormone unaweza kukufanya ukaonekana kichaa, ukaonekana mtu aliyochanganyikiwa, mifupa inauma, mwili unauma, upate usingizi, unakosa focus. Vyote hivi vinasababishwa na mabadiliko makubwa ya hormone kipindi cha menopause. Sasa ukiangalia sana jamii bado hata mpaka sasa hivi tunapoongea menopause, wengi wanaiangalia menopause kama unatumia tu dawa ni kitu kinaondoka, kama ni kitu tu kinakuja ukimeza sijui dawa sijui virutubisho kinaondoka. Napokea sana maswali mengi ya watu ambao tunawahudumia kwamba sasa inaisha lini hii changamoto, inaisha lini? Kwanza, hauna changamoto yoyote ya kiugonjwa, una dalili zinazokuja kutokana na mabadiliko ya mwili wako kutoka ujana kwenda utu uzima. Yaani kama vile ulipokuwa kutoka utoto kuja ujana, wanaume walibalee, wanawake walivunja ungo, ndivyo ambavyo kutoka ujana kwenda uzee kuna haya mabadiliko ya wanawake kufunga hedhi na wanaume kupungua homoni ya kiume, yani testosterone level. Sasa hapa tunatakiwa kufanya nini? Kitu cha kwanza kikubwa sana unatakiwa kujua ni kubali kwamba haya mabadiliko sio ugonjwa. Akili yako ikishaelewa kwamba haya mabadiliko si ugonjwa, kitu kitakachofuata ni jinsi gani natakiwa kubadilisha mfumo wa maisha yangu ili haya mabadiliko yasiwe changamoto kubwa. Katika vitu ambavyo mimi nimeestablish au nimeweka nguvu Ni kujua nafasi ya mfumo wa maisha yangu kwenye haya mabadiliko na familia yangu, kwa sababu na mimi nina mume na vijana pia. Kwa hiyo tunajaribu kujifunza zaidi kwamba haya mabadiliko yanahitaji nini. Kitu cha pili, kwa sababu akili yangu inajua siumwi, nitaondoa hofu, nitaondoa wasiwasi. Kwa hiyo chochote ninachokipata, kabla ya kufanya maamuzi kuconclude kwamba haya ni mabadiliko, kwanza nitafata kanuni na taratibu za afya, kufanya vipimo, kumwona mtaalamu wa afya anithibitishie. Usikute nina maambukizi, mimi nafikiria ni menopause au ni andropause. Usikute nimepata pressure na pressure iko juu, mimi nichukulie tu poa kwa sababu nikisema ni hormone. Hapana, lazima upate ushauri wa kitaalamu kutoka kwa mtaalamu sahihi. Yaani hichi kipengele zingatia. Nilishasema wataalamu wa afya tuko wengi wa aina tofauti tofauti. Usiseme tu fulani amesema hivi. Nilikuwa naongea na mgonjwa mmoja ananipa mifano ya watu ambao wameshamhudumia. Nikamwambia kitu cha kwanza, wewe unatakiwa ujue unaongea na nani. Unajua unachotaka kuachieve kutoka kwangu ni nini. Mimi ni mtu wa natural. Ukianza kunieleza procedure za daktari mwingine nitashindwa kujibu, au za mtu wa chakula nitashindwa kujibu, kwa sababu nutritionist yeye anakiangalia chakula kama virutubisho. Daktari anakiangalia chakula kama supporting mechanism wakati anakupa tiba. Mimi nakiangalia chakula kama dawa, kwa sababu usipofanya chakula kuwa dawa, dawa zitakuwa chakula chako. Kwa hiyo lazima uelewe stage ulioko na nini unataka kuapply kwenye maeneo yote, lakini mfumo wako wa maisha katika kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye mabadiliko, either ni mwanaume au ni mwanamke, ni muda wa kulala na kuamka, ni mazoezi unayofanya. Unafanya mazoezi ya aina gani? Mwili wako unautumia kwa mfumo gani? Level ya stress, mazingira yako yanasapoti vipi afya yako ya akili? Hivi vitu usipoviangalia utameza dawa kama zote. Badala ya kufocus kumeza madawa, kitu ambacho jamii imeshatengeneza mentality kwamba ukiumwa na kichwa meza dawa, maumivu yatapona. Ukisikia vibaya meza dawa, mwili utakaa sawa. Lakini kwa nini unasikia vibaya? Nini kinatokea ndani ya mwili wako? Sasa kama wewe ambaye uko kwenye menopause, jua dalili za kukuambia kwamba sasa homoni yako ya estrogen iko chini, afu anza kubadilisha chakula. Nikichukulia mfano haraka, umeanza kuona lile joto na fukuto liko kwa wingi, hiyo tunaita hot flashes. Joto linatokea ndani yako, alafu linapanda, alafu baadaye likishuka unasikia tena baridi, estrogen imeshuka. Hapo unatakiwa kufanya nini? Asubuhi ukinywa chai, chakula kitu unachokula kiongeze estrogen. Mfano tu uji wenye soya. Unga wa soya ni moja ya kitu ambacho kinasaidia sana kuongeza estrogen ya mwilini mwako. Kitu kingine ambacho kinakusaidia kuongeza homoni ya estrogen, flaxseed. Sasa flaxseed hazitakiwi kupita kwenye moto, na hii ndio maana tukaamua kufanya cold press flaxseed oil. Cold press flaxseed oil. Na matumizi ya flaxseed oil ni marahisi tu, kijiko cha chai asubuhi na jioni. Utashangaa muda mfupi sana hot flashes zitaanza kupungua. Lakini kitu kingine, chakula chako cha mchana, kumbuka ukiwa umeshiba, ile hali ya mwili kupata joto inazidi kuliko kawaida. Sasa unachotakiwa ni kuhakikisha kwamba unapokula chakula usishibe sana, kula kwa wastani. Na zingatia kile chakula chako kibebe protini nyingi. Nikiongelea nyama, naelewa maana yake. Protini inakusaidia sana mifumo yako ya mwili kufanya kazi na misuli kuimarika. Misuli ndio inachoma chakula. Ni kosa kubwa la kiufundi kufikiri kuacha nyama ndio msaada. Hakikisha tu nyama unayokula ni ya mifugo inayokula majani na wadudu. Tukisema nyama, kuku wa kienyeji wanakula majani na wadudu shambani, ng'ombe wanakula majani, grass fed cow. Hakikisha nyama unayokula ni wanyama wanaokula majani, mbuzi, kondoo wanakula majani. Hiyo inakusaidia kupata range ya vitamin na virutubisho ambavyo unahitaji kujenga misuli yako. Usile chakula cha usiku baada ya saa 1. Mimi ninasema kila siku, chakula cha usiku kula kati ya saa 10 mpaka saa 12. Alafu upate masaa 3 kabla ya kwenda kulala, muda mzuri chakula kinasagwa, unaenda kulala bila shida nyingi. Kumbuka joto ile hot flashes hata kwa wanaume wanapata, huwa inatokea sana usiku kati ya saa 8, mara nyingi saa 8, saa 9 hapo.
Kama inarudi kuja mara nyingi nyingi itaanza hata saa 7 ya usiku, kwa maana kwamba ukiwa umelala umeshiba, itachukua muda mrefu kupata usingizi na mwili wako kupumzika, alafu hot flashes itakuwa mapema na kwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, kula mapema masaa 3 kabla ya kwenda kulala. Alafu unapoenda kulala, jaribu kufikiri kwamba masaa 3 ndio utakuwa umepata usingizi mzito na ndio itakuwa usiku wa manane, kwa sababu unatakiwa ulale masaa 3 kabla usiku wa manane. Kwa hiyo kama utalala masaa 2 au 3 mfululizo, ile hot flashes inapokuja na kukuamsha itakuwa kati ya saa 8 na saa 9. Kama ulilala hujashiba sana, mara nyingi inakuwa saa 9. Na naamini unanielewa, kwa sababu watu walioko menopause na andropause wengi sana saa 9 huwa wanakuwa macho. Wengine wanaamini Mungu anawaamsha kuomba, which is good. Ukiamka huo muda, badala ya kukaa hapo kurandaranda, fanya maombi, fanya ibada, itakusaidia kupata positive attitude, kubuild spiritual energy ambayo pia ni muhimu katika kubalansi hormone. Kwa hiyo zingatia vitu unavyokula asubuhi mpaka jioni visapoti homoni ya estrogen ya mwanamke, na kama ni mwanaume visapoti homoni ya testosterone. Sasa vyakula viko vingi sana, lakini nimeshakutajia, nimekutajia nyama, nimekutajia flaxseed, nimekutajia soy. Ehe, badala ya kunywa uji wa mahindi au wa ulezi peke yake, jaribu kuchanganya maharage ya soya, sio tunasema ni maharage au ni kunde vile unavyoyaita, au maziwa ya soya kwenye formula yako. Wale wanaojua kutengeneza maziwa ya soya, na ukiwa kwenye hormone balance na menopause na perimenopause, hiki ni kitu cha muhimu sana kukusaidia kubalansi hormone. Lakini viko vitu vingine utakiwa kuangalia. Jifunze cosmetics, jifunze dawa za nywele, jifunze sabuni, mafuta, jifunze uelewe nini kinachosapoti mfumo wako wa homoni. Mwanamke anazeeka haraka sana estrogen inaposhuka. Mwanaume anazeeka haraka sana testosterone level inaposhuka. Ili kuendelea kuwa na afya nzuri na kuwa na mwonekano mzuri, hivi vitu viwili ni catalyst kwenye homoni zako nyingine zote. Itakusaidia sana kupunguza cortisol, kupunguza stress hormone, kukusaidia kuongeza usingizi. Hakuna jinsi utabalansi mwili wako na kupunguza dalili zinazoambatana na menopause na andropause bila kuelewa nafasi ya testosterone level na estrogen. Na wanawake pia wanahitaji testosterone hormone, ila ikizidi wanaota ndevu, wanakuwa na features za kiume. Inatakiwa iwe kwa wastani. Sasa mimi huwa natoa madarasa, lakini sio tu kutoa madarasa, pia nimeandika kitabu hiki hapa. Sasa ni wewe mwenyewe kuchukua nafasi, kujua muda wa kuchukua, kujifunza, kusoma kitabu na kuchukua hatua. Ndani ya hichi kitabu utajifunza mambo yote yanayohusiana na mfumo wa maisha wa mabadiliko makubwa yanayotokea kwenye mwili wako unapokuwa mtu mzima. Tusirudi kwenye ile dhana ya ushirikina na kulogwa na kufanya chochote. Mabadiliko ya homoni na changamoto ya afya ya akili ni really, ni reality. Haujalogwa na wala huyo mtu sio mchawi. Sasa masuala ya kishirikina na nini yasiingizwe kwenye mabadiliko ya kibaiolojia. Nimeona sana kwenye jamii ili limekuwa tatizo, kuamini nimelogwa. Nitakuwa naumwa hivi, daktari amenipima hamna shida yote, mi nitakuwa nimelogwa. Na ndio wengi badala ya kutafuta maarifa wanakimbilia maombi kutoka kanisa moja kwenda kanisa lingine. Utazunguka sana. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mimi nitakupa virutubisho, nitakupa dawa za asili zitakusaidia leo, lakini menopause sio kitu cha leo na kesho. Ndio ushakuwa mtu mzima, uko nayo, inabadilika badilika tu. Soma, jielewe. Hichi kitabu kiko kwa Kiswahili na itakusaidia sana kujielewa.